Kujiuzulu kwa TRY AGAIN. Tafsiri ya neno kujiuzulu maana yake ni kwamba mtu kutoka moyoni matakwa yake anabwaga manyanga. Lakini hapo awali simu zilipigwa kwa wajumbe na hata kwa Try inasemekana alipigiwa simu, bwana jiuzulu. Ile ni kujiuzulu ama umefukuzwa kazi?
Alafu iko alipigiwa, si inasemekana kwamba hakupigiwa yeye, wajumbe wengine ndio walipigiwa.
No, wamekutana bwana, wamekaa na kikao.
Wao wamekaa wamezungumza kabisa.
Yeye amesema wamekaa, iwe umepigiwa simu, mmekaa, ukaambiwa ujiuzuru, maana yake nini?
Alipeleka ile ripoti atapeleka kwenye simu. Si ina maana wamekutana yeye.
Wamekaa, wamekutana.
Koni ajenda ya kujiuzulu hiyo?
Yaani ni kama vile nyama unavyoimarinate sana ili iwe laini kabla ya kuipika, ndio wanachokifanya.
Nje wamejiuzuru.
Lakini ndani
Lakini ndani ni shinikizo.
Na shinikizo.
Hakuna ambaye mtu alijiuzuru kwa hiari yake. Wengi wameshinikizwa kwa sababu ya situation ilikuwa inatokea. Na guys, mgogoro wa Simba haukuanza jana, ujuzi au sio matokeo, ulianza kuelekea uchaguzi mkuu. Ndio mgogoro wa Simba ulianza.
ambao pia ni miongoni mwa hoja ambazo Mo amezungumza.
Yes, na amesema kwamba timu imegawanyika.
Ndio.
Salim amesema timu imegawanyika. Si ndio? Wote wamezungumza kitu kinacholingana kwamba timu imefanyaje? Ina makundi, na Mo anazungumzia.
Imegawanyika.
Yani Simba sio nguvu moja.
Yes, Mo anazungumzia kurudi pamoja, kusahau ya kwenye uchaguzi and so and so and so and so. Kule kote shida ilikuwa mwenyekiti wa bodi ambaye anatokana na upande wa mwekezaji na mwekezaji hawakuwa kwenye kundi moja kwenye uchaguzi. Huo ndio ukweli. Mo alikuwa kundi jingine, alikuwa anataka mambo mengine, na alikuwa anataka Salim alikuwa upande wa Mangungu. Hapo ndo shida ilipoanza kuwa, hapo ndo utata ulipoanza. Mpaka kwenda kwenye uchaguzi, upande huu huku ambao hauna tajiri ndo ulishinda.
Shida nyingine unajua kwa
Sawa. Sasa unatawalaje sasa? Ulishindana na tajiri na tajiri ndio yuko upande ule na hataki upande huu. Wewe unatawalaje? Kwenye utawala wako unakuwaje? Ndio maana tukaanza kuyasikia hapa.
Lazima ugumu uwepo.
Wewe fikiria tajiri anakuja kuwashitaki, tajiri amemshtaki Mangungu, amemshtaki na TRY AGAIN kwa wananchi, wana Simba, hebu niambieni hii haki?
Na try again.
Mtoto wangu mimi kweli ananyimwa tiketi? Huyo ndio tajiri.
Sasa hapo ni kwa wenye nchi.
Anawashtaki kwa wanachama.
Ndio wao wao.
Yani wenye nchi ndo Simba sasa.
Si ndio Simba Sports Club? Kwamba yani tajiri yuko pale anataka
Yaani wewe bwana wewe.
kwenda kiwanjani, eti mwanawe kanyimwa tiketi. Kwanza wewe inakuingia akilini.
Tajiri huyo ambaye ana hisa ngapi?
49. Hii yote ni kwa sababu ya mizozo iliyotokana na nini?
Analalamikia tiketi. Huo ni uongo.
Na uchaguzi uliofanyika mwezi wa kwanza,
Uchaguzi.
Ulikuwa unatunishiana misuli.
si wa pili. Kwa sababu hapo ni mwezi wa 8 na hiyo ilikuwa ni Simba Day na Mheshimiwa Rais yuko pale kiwanjani. Protocols zimebadilika, tajiri ananuna. Sawa, hamwezi kutawala, hamwezi kwenda sawa sawa. Sasa huko kote watu wakaanza kutengenezwa humu, sijui GB 700, sijui nani. Wewe ukiwa nyumbani kwako tu na unajua kuongea vizuri, unaweza kutokana na TV ije.
Unaita press.
Hivyo kote huko kwa sababu timu ziligawanyika kutoka huko nyuma.
Aise.
Ndio maana leo wote wanazungumza kuhusu makundi, kuhusu kutengeneza, tuache makundi, unajua tusahau ya uchaguzi. Kumbe tajiri alikuwa anajua kulikuwa na zogo wakati wa uchaguzi. Uliwahi kumsikia tajiri hata siku moja alipohitajika ili kuokoa situation ya uongozi? Ulimsikia anasema kitu chochote? Lakini yeye alikuwa anatokea wakati wa matukio makubwa. Simba ilikuwa kwenda kucheza sio na nane aliwafunga 6, ndio siku moja kabla anakuja anasema mimi nimenunua Simba miaka 5 iliyopita. Anasahaulisha kitu kikubwa kinachokuja. Katika karibia kila tukio kubwa lilikuwa linakuja, tajiri alikuwa anakuja na jambo lake.
Jemedari bwana, unajua wananikumbusha kitu.
Una
Unajua wananikumbusha nini yani? Wananikumbusha nadhani interview yangu ya kwanza kabisa nikisema nilipoulizwa shida ni nini. Mimi nilisema nani? Shida ya kwanza nilimtaja Mohamed. Nadhani unakumbuka.
Mohamed. Yep.
Unakumbuka siku nadhani.
Yes.
Ndio
Yeah. Tukazungumza sana hapa, naikumbuka.
Tulizungumza, yes.
siku ya pili yake tukaja hapa, lakini nifanya ilikuwa na nini, nadhani ilikuwa kwenye streaming, live streaming kwenye moja kati ya nini.
Na siku ile uliamua kutema nyongo.
Na siku ya pili tukaja tukazungumza hapa. And I said that.
Hapa, yes.
Lakini mwisho wa siku kuna kitu kingine labda ambacho mimi sikukieleza siku zile. Kati yote nadhani umenijazia vitu vingi sana. One of the thing ama areas zingine ambazo zinatakiwa kubadilika. Unajua kwenye maisha hata ngoma ikilia sana sema mwisho wake inafanyaje?
Inapasuka.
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 So kwenye mazingira ya kawaida ushachukua mafanikio katika kipindi cha miaka 3 mpaka 5. There's watu wanatakiwa kuwa flushed out.
Ni kweli.
One of the thing ama area ambazo nani mwekezaji anahisi kama shida, Anahisi kama our brothers for instance ambao ni asilimia kubwa Friends of Simba, mfano kubwa sana kwenye klabu ya Simba. Ukiangalia katika mlolongo wa maisha yao since Simba Zamalek huko miaka walikuwepo wako 2003, miaka 20 iliyopita huko.
Nyuma huko Simba Zamalek unazungumzia 2003.
Kwenye mazingira kawaida, wakati dunia inakwenda ikibadilika, you're supposed to go na mabadiliko hayo ya kidunia. Mbele ya pazia, mbele ya macho ya hawa wana Simba. Unasema nikiweka hawa wana Simba bado watakuwa na imani kubwa kwamba Simba ni ile, lakini wakati maisha ya mpira yanabadilika, you are supposed to kupata nguvu mpya, nguvu na hawa sasa waseme sisi tulishafanya kazi, sasa sisi inatosha.
Ile yamebadilika, yamebadilika, inatosha.
Tusiwe kila siku, kwa sababu hatuwezi kuwa malaika, hatuwezi kuwa miungu watu, hatuwezi kuwa kitu chochote. So
Mwenyekiti, nilindie muda wangu, manake mimi nataka ni
ya. Na nakujazia ili baadaye najua kabisa baada ya ukirudi naangalia katikati wewe utakumbuka umesema.
Na mimi mnikumbuke.
Mkalaboko naye Oruma naye na swali naye pia.
Nimekujazia tu kwenye hilo. Kwa hiyo nadhani unanielewa nikisema kwenye mabadiliko ya dunia ya kisasa you need vitu afresh.
yep.
Hawa waliofanya makubwa isifike hatua sasa ile ngoma ikalia sana
Mwisho
Itapasuka,
ikapasuka. Mwisho
ikapasuka.
ikakupasukia.
wa siku bana, sisi tulishafanya ya kwetu tap. Haya.
Sawa, kwa utarudi.
Mfano wako nitarudi. Nataka nimpe mfano wake.
Utarudi kuja kuongea.
Mfano wako wewe, mchukue Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mfano wa Mzee Kenneth Kaunda.
Hey. Hey.
Nyerere aliona mwanzo, akaona huku tunakokwenda kutakuwa na tabu huku, mimi nang'atuka. Kaunda mpaka wamemtoa madarakani na Chiluba, kang'ang'ania tu, wewe bana toka, muda umekwisha.
Na mwalimu ashamwambia
Kumbuka baada ya uchaguzi hali ilivyokuwa, makundi yalikuwa dhahiri shahiri, kila mtu alikuwa anajua Simba imegawanyika, sio? Nafikiri ndio ulikuwa wakati kama kweli mwekezaji alikuwa na nia ya dhati ya kuokoa wakati ule, ilikuwa ndo wakati wa kuja na kusema kwamba jamani, iko 1 2 3 4. Lakini nafikiri alikuwa na mahitaji yake mengine ambayo ameona hayawezi kutokea. Maanake ni mwaka mmoja tangu baada ya uchaguzi, alichokuwa anakihitaji hakijatokea kusema ukweli. Kwa sababu labda baadhi ya watu walipewa pressure hapo, akina Salim sui nani Mangungu jiuzuru, ikifungwa timu ya Mangungu ikishinda sui ya Muhindi, ya nani ya mwekezaji, ikawa shida kidogo. Lakini watu wa huku wamekaa zao kimya mpaka walipoamua kuja kusema juzi wakina CPA Isa Masudi. Ndio upande ule sasa umeanza kujiuzuru. The only way anaweza kurudi kwenye madaraka ni kurudi kwa kuwaondoa watu ambao aliwateua. Na kuna controversy kwenye mambo haya ya Simba, ndio mkweli. Ukiwasikiliza watu wengine wanasema kikatiba ni kwamba wajumbe wanateuliwa na wajumbe wanachaguliwa. Wakisha kuwa pale wote wanachagua mwenyekiti. Lakini ukisikiliza upande mwingine wanasema ile MEMAT inasema upande wa mwekezaji, sawa, ndiko atakakotoka mwenyekiti wa bodi, sawa sawa, na ni kama imemruhusu mwekezaji, sawa, kuwa ndo mwenyekiti wa bodi, asipokuwepo anamkaimisha mtu.
mwenyekiti wa bodi.
Tafsiri yake ni kwamba kumbe kipindi hiki chote tulichokuwa tunakaa hapa na Salim alikuwa ni kama kaimu, kashikilia ile nafasi tu
Kama kashikilia kwa muda
kwa muda, lakini mwekezaji halisi ni Mohamed.
ni mwenyewe.
Ndio maana inampa loophole ya kutoka kurudi kutoka, yani kwa hiyo kwa ajili kwa mujibu wa
Yeah. Kwa mujibu wa MEMAT,
Hiyo yes.
MEMAT ni kwamba anachokifanya ni sawa sawa.
yes. Sahihi.
Ni sahihi.
Sasa tujiulize sasa, hiyo MEMAT kwa kutoa loophole hii iko sawa na wanasimba wamekubaliana nayo hiyo, kwamba mtu anaweza
Oho.
Sasa
akatoka sasa akaenda kupumzika akarudi akasema nimerudi kwenye kiti changu, na nyie
Akatayarishwa akarudi.
Yeah.
mmekaa, huu ni mwaka 2024, mnaona sawa sawa hii.
Sawa, sasa ni wawili nyinyi mmezungumza, mmeshazungumza kiungo.
Naomba nimjazie kitu kimoja. No, namjazia kitu kidogo tu, kidogo tu yani. Mimi jemedari jana nilisema hivi baada ya ku Mohamed ku nani TRY AGAIN Salim kujiuzuru. Nikaweka ile picha ya Salim na nikasema kwamba pamoja na hili lililotokea kwa Salim, bado shida sio kama zimeisha Simba. Shida ya Simba kubwa nyingine iko kwenye katiba ambayo unajua ile kufanya marekebisho juzi juzi ile ni magumashi, kwa sababu hamna kitu kingine kingine, kwa sababu watakuja kulalamika tena baadaye. Wa bado wanatakiwa wakae, ile katiba ni lazima iangaliwe kipengele kwa kipengele katika
Mmoja baada ya kingine.
Yani maigizo, mimi nahofia haya maigizo kwamba mtu sasa mimi nitatoka, wewe utaingia, alafu utaniteua,
lazima
Alafu na kuomba, sio nafanya hivi.
alafu nakuomba, si na Simba mnakubali hadi maigizo hayawezi
Wilson Oruma, kwa upande wako.
Na
kumaliza.
Naam.
watu wamekuja wanalalamika.